Kwanza walivyokwenda kuchagua walikwenda viongozi. Kwa hiyo sisi makamo wetu, mwenyekiti na katibu wetu wa shirikisho la taarab la TTA alikuwepo. Sisi mwenyekiti wetu ni Mzee Yusuf na katibu wetu ni yule Segere na nani yule Siza. Na viongozi wengine walikuwepo katika kuchagua, katika kwa watu waliomchagua Steve na wao walikuwepo watu wa taarabu. Maoni ile siku ambao waliitisha kikao kile cha mara pili, watu wa taarabu kweli, watu wa taarabu pia ni wavivu sana kwenda kwenye vitu kama vile. Mwendaji sana ni mimi, lakini mimi siku ile nilikuwa na mambo yangu mengine, nilikuwa na kazi. Lakini pia mimi nilitoa maoni yangu kwenye radio Wasafi. Nilitoa maoni yangu kwa kuwa mimi nilikuwa sijui shirikisho. Sisi watu wengine hatufuatilii mambo ya shirikisho wala katiba wala nini. Kwa hiyo wakati mwingine unashindwa kwa sababu unapotakiwa kutoa maoni uwe na point. Kutoa maoni ya kusema tu ovyo ovyo tu, unasema tu huna point. Unakuwa unajipotezea muda. Kwa hiyo sisi shirikisho hatujui, katiba hatujui chochote. Ila mimi katika kuchaguliwa kwa Steve sikupinga, wala si Steve si mwingine yote atakayechaguliwa. Sisi tuko tayari kufanya kazi na mtu yeyote ambaye atachaguliwa na shirikisho ambaye anaonekana anafaa. Sisi hatukupinga kuchaguliwa kwa Steve. Kwa mimi siwezi kusema kwa upande wa wenzangu, nasema kwa upande wangu, lakini kwa upande wa chama kuna wasemaji na kuna watu ambao wanasema. Lakini kwa sasa hivi tuna chama chetu na tumejiweka kwa pamoja, na wakati wote tunaanza matamasha makubwa makubwa ya taarabu, na unaona beti moja moja zinaibuka ibuka kufanya matamasha, na tunasimamia ndio mambo, ingawa kwa mambo ya tuzo wamefanya vitu vya ajabu ajabu tusivyovijua, lakini sisi wengine huwa hatushughuliki sana na vitu kama hivyo, tunashughulika kuipeleka mbele hii taarabu yetu na kufika. Maanake umeona tuzo zimetajwa pale, wasanii waimbaji wa taarabu wengi wakubwa kubwa hawamo. Mbali ya hivyo, kuna tuzo wamesema nyimbo zitakazoshindaniwa ni za mwaka jana nini, lakini zimetolewa nyimbo za miaka 4 nyuma huko zimeingia. Wakati wako watu wameimba nyimbo za mwaka jana, wameimba mwaka huu, lakini hawakuingia kwenye tuzo. Pia utaratibu wao waliosema si watu waende wakajiandikishe kabla tunaenda kupiga kura, hicho kitu sisi hatujakizoea. Tumezoea mara nyingi wanakuwa wanakaa kwa pamoja, wanatizama nani anaotingisha miaka hii, wanachaguliwa, majina yana proposal, wanafanya nani na nani na nani ndio wataingia kwenye tuzo. Mnaletewa habari, unaambiwa lete video, kama huna video anajua namna ya nini, ndio tulivyozoea. Lakini sijui wamesema tuliita watu wajiandikishe, utaratibu hata sijui uko vipi, kwa sababu kama ikiwa wametusajili kwenye COSOTA na BASATA, wao hawajui wasanii wao ni nani na nani na msanii gani alotingisha mwaka huu na nani anatingisha. Hivyo mtu ende akajiandikisha kaenda kuandikisha kupiga kura kweli? Hivi vitu havieleweki. Si wenzetu wanatizama mauzo, wanatizama nyimbo zinazotingisha katika mwaka huu. Wenzetu wa nje hawaambie fulani njoo njoo. Ingekuwa hivyo hata sisi, hata mimi ningejiandikisha Marekani huko, ningeandikisha tuzo.
Nini unashauri?
Nashauri kuna vitu wavirekebishe, wakae warekebishe, maanake wasanii wengi wamelalamika na wengine mpaka wamejitoa, wamechaguliwa lakini wamejitoa kutokana na ule utaratibu waliouweka.
Unahisi kwamba Wasafi kutoka tuzo ni sahihi?
Sio Wasafi tu, hata wachafu pia kutoa tuzo si sahihi. Maana kuna waimbaji mbalimbali, kuna Isha Mashauzi, kuna Vuvuzela, kuna waimbaji wa Bongo Flava wa wengi kina Aslay hawamo kwenye tuzo, kuna waimbaji wengi yani sijui tuzo, sijui wamekusudia vipi, hata sielewi, labda kwa wana sababu zao.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.